Unalindwa hata kabla hujaomba. Utume malaika zako. Yaani kuna maombi mengine hata malaika wanatutazama wanasema watumwe mara ngapi? Tuko hapa tangu juzi. Mungu analinda product yake. Unajua kuna saa tunajisahau, tunakuwa na kakiburi hivi, unasema nikafunga na kuomba kwa ajili ya kuungama dhambi zangu, Bwana akanisikia. Sio funga yako. Mungu amekwambia, ameamua kusamehe dhambi zako na kuzifuta, analinda status yake. Haleluya. Haleluya. Sikiliza 46:13 Isaya. Anasema mimi ninaleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia, nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli utukufu wangu. Sasa sikiliza, nimekuambia wewe andika tu ili twende kwa haraka sana. Laiti ungelijua ile biashara, lile shamba ulilonalo, ile shule unayotaka kusoma sio kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ungemwachia yeye mwenyewe adili na hao walimu wanaokunyanyasa. Sikiliza, kuna vitu Mungu anatufanyia sio kwa ajili yetu, anajitetea yeye mwenyewe. Hata pale nyumbani kwako ulipo, ungelijua vitu ambavyo Mungu anakuepushia usiku ni vingi na huvijui na hutakaa uvijue. Na anafanya hivyo si kwa sababu eti uliomba sana kabla ya kulala. Hamna. Kwanza nisikilizeni, hatuombi kabla ya kulala ili tulindwe. Mnakosea. Unalindwa hata kabla hujaomba. Utume malaika zako. Yaani kuna maombi mengine hata malaika wanatutazama wanasema watumwe mara ngapi? Tuko hapa tangu juzi. Mungu analinda product yake. Haleluya. Umesikia mama habari wanakuambia hapa, hiki cha kwangu hiki nachunga sana. Jina langu hili hapa ni jina fulani. Akiona mtu mwingine amemuigiza hata furahia huyu. Maana kuna watu watanunua ile bidhaa wakidhani ni ya kwake, kumbe sio. Pale mtaani kwako unapokaa, ile biashara unayofanya, hivi una habari ile biashara ni ya Mungu? Sasa shida, kuna kakiburi kanaota. Rudi katika maono ya awali. Haleluya. Musa tangu anazaliwa mama yake anamfundisha, wewe ni mkombozi wa Israeli, wewe ni mkombozi. Kanakuwa hivyo, kanajua hivyo, mpaka kanaenda ikulu, kameshapewa siri, kanaambiwa usijitangaze tangaze, mimi ndio mama yako original, ila usiseme. Nisikilizeni, kuna wengine vitu vyenu vinaharibika maana mnavisema mapema. Umejifahamu wewe mwenyewe, ndio maana unaanza kusema mapema mapema tu, unasema mapema, hakuna. Unaviharibu. Kajamaa kakajamaza, kakatulia, kakasoma shule ya Kimisri, kakamaliza, kako vizuri. Unajua Musa alikuwa ni komando, sio mtu wa kawaida, alikuwa ni komando. Nilishawaambia tangu jana hapa ya kwamba watu wengi wanaojua kupigana hawatangazi. Nenda mkaangalia watu waliojifunza martial arts, wanaojua kung fu, wanaojua karate, ni wapole kabisa. Lakini ona mtu fulani tu ambaye hajui chochote, nitawavuruga hapa, nitawavuruga. Kuna jamaa wa karate hapo ametulia tu, anaangalia hivi, huyu anavuruga anafika wapi? Musa ametulia tu. Alipokuwa mtu mzima akaanza kuwaza ule muda wa ukombozi umefika, ngoja nikomboe. Anakwenda anakuta Waisraeli wawili wanagombana, akaamua kufanya kazi kabla ya wakati. Nisikilize, nisikilize vizuri. Hey, kuna kazi nyingine Mungu anakupa sio permanent, ni za muda.
Ngoja nirudie tena. Ukiona mtu anakuambia sina ajira, natafuta ajira sijapata, naongea na nyinyi mnaotafuta ajira. Leo nataka nikuamshe usingizini. Mgogoro sio kwamba ajira hazipo, una tabu hapa. Shida iko hapa. Unasema kwa nini? Nani aliyekuambia mtu mwenye degree hawezi kuuza karanga? Nani aliyekudanganya hiyo habari? Ulishajiwekea kwamba mimi na degree kwa lazima nifanye kazi hii. Kuna kazi nyingine utazifanya kwa muda ili zikusaidie kufikia lengo lililokusudiwa. Umemaliza ualimu, hakuna ajira, una degree, huna mikono. Kwa nini usiende kulima bustani ukaanza kuuza nyanya au mboga kwanza wakati ukijiongeza? Kuna wakati mwingine unajiwahisha kwenye jukumu ambalo Mungu hajakufikisha hapo bado. Anahitaji upitie sehemu fulani kwanza ndipo akufikishe pale. Mungu atusaidie sana. Kabla ya kuona Waebrania na Waebrania wanapigana, Musa alikuta mnyapara wa Kimisri anamtesa Mwebrania, akasema ndio saa ya ukombozi imefika. Akafika pale, akamwambia yule Mwisraeli, nyamaza, tulia, tulia. Akamwambia huyu Mmisri huyu, wewe unafanya nini hapa? Akatumia tekniki zake za kijeshi, kamata, pu. Unabanwa kiasi kwamba kinachoonekana kinacheza ni miguu tu kule. Jamaa akamaliza akazika mwenyewe. Akamwambia huyu ndugu, usiseme. Na kwa taarifa yako, watu wengi kuambia usiseme ndio wanasema. Na yeye atavuta wa kwake, ambia njoo, kuna kitu nimeambiwa lakini usifanye nini? Siri hii ni siri. Yule mtu akaenda na yeye kwenye hema, anawaambia Waisraeli, sikilizeni, leo nimeteswa na mnyapara, alinipiga kiboko hapa, nilisikia mwili wote umeishiwa nguvu, lakini unamjua Mose? Sema ndio. Unajua yule ni Mwisraeli? Hata sura nikimtazama hafanani Kimisri, sasa ndugu yetu yule. Akaja akamuua yule mnyapara. Taarifa zikasambaa, zikasambaa. Siku moja Musa anakuta Mwebrania na Mwebrania wanagombana, anambia ninyi ni ndugu, mbona mnagombana? Jamaa asema, he, unataka uniue kama ulivyoua yule Misri? Maana walisimulia mpaka jamaa alivyopiga miguu pa, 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 pa. Musa akatoroka. Nisikilize, kutoka ikulu alipokuwa anaishi anatangatanga jangwani. Kuna saa katika maisha ili Mungu akurudishe katika maono ya zamani, atakutoa katika starehe akurudishe katika machungu ili ujifunze. Ukipitia huo wakati usilalamike, mwambie Mungu nifundishe. Mwanaume anaweza kutafuta kazi eti naye anatafuta kibarua. Jamani, kuna mtu mwenye kibarua hapa? Hamna. Akafika mahali akakuta kuna binti wameleta kondoo kunywesha na kuna majamaa mabouncer. Wale wadada wakihitaji tu kunywesha kondoo, yale majamaa yanawazuia. Hata nyie si mnaelewa tabia za kizamani? Mkikuta wasichana kwenye machunga huko inakuwaje? Si mnajua na nyie? Jamaa anatokea hapo. Musa amekaa pembeni tu anasema, hivi hawa jamaa wanatesaje hawa watoto? Akaenda pale, kamata wa kwanza kichi chini, wa pili pu, watatu wasema sisogee. Akamwambia sasa kama usogei tulia hao wanywe kwanza. Wanakunywa, wanamaliza, wanarudi. Musa anapata ajira ya kwanza, houseboy. Kutoka ikulu hadi kuwa nani? Houseboy. Anakaa hapo siku zote mpaka anaozeshwa binti, yuko hapo. Anafika miaka 80, umri wa miaka 80. Anamlilia Mungu akiwa anachunga kondoo, anamwambia Mungu, ule mpango, ile njozi ulioniumbia naona imefeli. Maana mzee wa miaka 80. Mnamfahamu mtu anaitwa KFC? Mama alimtaja hapa siku moja. Yule babu amekuwa bilionea akiwa na miaka 80 na kitu. Ndio maana hata nilivyomuona siku moja mama bibi mmoja alikuja hapa mbele kuuliza kuhusu ATAPE, kwamba haya mambo kwa nini msitufundishe vizuri? Sio alimuuliza mzee Lima. Wakati anakuja yule mama hapa mbele, nilisema yes, Hata katika uzee unaweza ukaleta badiliko. Miaka 80 mwanaume yuko hapo analia. Ghafla Mungu ili amuonyeshe kwamba ana nguvu, anageuka anakuta kuna kichaka hapo kinawaka moto lakini hakiteketei. Sikiliza ndume inavyosema, nami nitageuka nione maono haya yana maana gani. Akajua haya ni maono haya. Alafu anasikia Musa, Musa, vua viatu vyako. Ni rahisi sana kuisimulia hivi, lakini akikukuta ndipo utaelewa. Uko nyumbani kwako pale, unaenda kabisa unataka kuzima taa ili ulale. Ile unasogelea kwenye switch, taa inajizima yenyewe. Au hujatandika kitanda, kimejitandika chenyewe. Alafu unasikia unaitwa Roda, Roda. Utasoma Zaburi zote mpaka zitaisha. Alafu unakemea kwa jina la Yesu. Anakuambia mimi ndio Yesu mwenyewe. Unakemea nini? Nataka nikurudishe kwenye maono ya wapi? Ya zamani. Umechemsha mahali. Ninampenda Musa kwa sababu ni mkweli. Niwaambieni ndugu zangu, kinachotuponza wengi sana, una unafiki mpaka kwa Mungu. Hapo ndipo unapokosea. Natamani kama una dhambi imekushinda, wakati unaongea na Mungu acha kuzunguka zunguka. Mungu unajua tuna damu na nyama baba, na mimi alinizidi tu kibinadamu. Acha hayo mambo, mwambie Mungu straight, nimekukosea na hii ni dhambi, najua kabisa nimekukosea, imenishinda, nimejaribu kila njia, nimekwama, usiponisaidia napotea. Straight. Mungu unajua maisha ya ujana baba. Acha story. Musa yuko straight, anaambiwa vua viatu vyako, jamaa akavua. Vua vizuri kabisa. Anaambia nakutuma, nenda kwa wana wa Israeli, mwambie Farao watoto wangu na wahitaji wakaniabudu. Anasema we ni nani? Kwanza kabla kusema siendi, aligoma kabisa. Kwa nini? Sema, mpaka unionyeshe ishara. Haya, weka mkono, akaweka. Toa, akatoa. Ukoma. Rudisha, akarudisha. Akatoa, umepona. Nenda. Siendi. Siendi kwa sababu na mgogoro na wewe. Mungu gani umeacha wanao siku zote hizo? Haleluya. Ndume imegoma kabisa kabisa kabisa. Anasema sasa mwisho kabisa Musa, tumalize matatizo haya ili uondoke. Una nini mkononi? Anasema fimbo. Piga chini. Akapiga po. Sema shika mkia. Akashika. Kichi, imekuwa fimbo. Moyoni Mungu anasema hii ndume ndio nataka hii. Kama umeweza kushika mkia wa nyoka, huogopi kitu wewe. Nenda basi. Sasa siendi. Na sababu inayofanya nisiende ni hii. Kwanza kabisa umewacha watoto wako, lakini pia Farao ana tabia ataniuliza wewe umetumwa na nani? Asema mwambie ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Asema hakuna. Hawezi kukubali kwa sababu watoto wako wameteseka pale, umezidiwa na miungu ya Kimisri. Jina lako wewe ni nani? Maana ya jina ni nini? Maono yako ni maono gani? Haleluya. Anasema mimi niko ambaye, kwa lugha nyingine nitakuwa vile nitakavyo kuwa. Usinitabiri. Nikikwambia mimi ni mwamba, siku nikija kama mvua utanikimbia. Niache, nitakuwa hivyo nitakavyokuwa. Mungu ndiye aliyekuwa collateral ya John Huntsman, sababu ya kupata mtaji. Nisikilize unayenitazama hapa, usifunge akili yako, maana una tabia ya kufunga akili yako, na ukifunga akili yako unajiharibu mwenyewe. Nataka nikuamshe usingizini. Kama una njozi ndani yako na unaamini kwa 100% ni Mungu amekupa, acha kuuliza mtaji utatoka wapi. Baba yako ni tajiri. Haleluya.
Haleluya. Niangalie kidogo, niangalie kidogo, nikwambie kitu. Tazama Mahubiri TV unavyoiona, tulikuwa tuna kamera moja moja. Siku moja nikaambia vijana, Mungu atatupatia kamera ya pili. Itatoka wapi sijui. Fedha inatoka wapi sijui. Tukapiga maombi tukamaliza, habari ikaisha. Tulikuja kupata kamera kwa mtu ambaye hatukumtarajia. Simple tu, akasema hiyo hapo. Akasema niliapa kwa Mungu nikasema nitawapatia. Na usione kwamba tupigi kelele. Kuna saa tulikuwa tunarusha video, mtu anakosoa kabisa, ubora uko chini. Nasema natamani ungelijua hii kazi yote ni kwa mfuko mmoja, lakini Mungu anajua. Wewe uliyeko hapa, nataka nikupe siri ya mwisho napokwenda kumalizia, na ukienda kuifanyia kazi hii kinachokuambia, siku moja utanitumia ujumbe ukiniambia nimeshangaa imetokea. Haleluya. Mungu anasema ombeni nanyi. Cha kuhakikisha kwanza ni kwamba je, haya maono ni ya kwake? Ukiyathibitisha ni ya kwake, nisikilize sasa, anza kuyafurahia. Haleluya. Yaani kwa mfano, natoa tu mfano. Unataka uwe na duka kubwa la pembejeo. Hilo duka kubwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kama ni kwa ajili ya utukufu wako umechemsha. Ila kama ni Mungu, siku moja kaa utulie, mwambie Mungu asante kwa kunipatia duka. Nimesemaje? Najua akili ya damu na nyama itakwambia mbona bado. Mwambie Mungu nakushukuru. Oh, duka langu ni zuri. Haleluya. Tena kwa imani tengeneza ka video kako, movie yako mwenyewe. Jioni uko unatembea kule kwenye ile duka na unawaelekeza vijana kabisa. Pangeni mapanga hapo, weka vizuri hapo, weka. Mbona mmeachacha mifuko hapa? Unanielewa lakini eh? Kwenye nini? Unasema pastor, hiyo unaitoa wapi? Naitoa kwenye Biblia. Yesu anasema amin amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini mwake, lakini aamini ya kwamba ayaombayo yame, sio yata, yametukia, ndipo yatakuwa yake. Yaani kabla ya kuona hicho unachokihitaji physically, kione kwanza kwa njia ya imani. Haleluya. Rudi katika maono ya kwanza. Kitu gani kinakuja akilini mwako? Hicho kinachokuja anza kukifurahia. Amini ya kwamba umekipokea. Haleluya. Musa, unajua alikufa na miaka mingapi? 120. Utume wake rasmi ulianza akiwa na miaka 80. Ina maana aliishi miaka mingapi ya ziada? 40. Na mna habari ndiye aliandika Zaburi ya 90. Zaburi ya 90 sio ya Daudi, ni Zaburi ya Musa, akimwambia Mungu siku za mwanadamu ni miaka mingapi? 70. Na akiwa na nguvu sana mingapi? 80. Kwa lugha nyingine utatumia mzee kama mimi, asema nitakuongezea miaka. Haleluya. Bwana akiamua atakuongezea muda kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe. Sasa ukitoka hapa, nenda kaandike njozi zako. Nenda kaziandike. Ziandike kabisa, ziandike. Mimi mojawapo ya njia ambayo natumia wakati mwingine, ninaandika kwenye simu yangu hii. Ninaandika na naweka reminder. Kila saa ikifika ile inani remind, ninaangalia ile notes, ninatazama, inaniambia laptop ya kueditia video. Kumbe ndio nayo muomba Mungu. Nikitazama pale wala semi Mungu naomba unipatie, nasema asante maana umenipa. Haleluya. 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 Mtoto wetu kuna somo lilikuwa linamsumbua sana. Siku moja nikamwambia kaa hapa Junior. Nikamwambia kaa. Ile somo linakusumbua, sema. Nikamwambia unataka ngapi? Akanitajia max anayotaka. Nikamwambia iandike kwenye karatasi. Akaandika.
Nikamwambia kila siku asubuhi kabla hujatoka kwenda shule, toa hii karatasi kwenye mkoba wako, tazama zile marks, mwambie Yesu asante maana umenipa, nenda shule. Akaniambia baba, rahisi namna hiyo? Nikamwambia ni rahisi namna hiyo. Kwa nini? Nikamwambia sikiliza, ni hivi, ukishaamini na kushangilia moyoni, Mungu amekupa tayari. Juzi anavuta ule mtihani wake anacheka. Ambia baba nikwambie kitu Hii hapa imekuja tayari. Nikamwambia sasa hii mbinu itumie hivyo. Unajua kwa nini nafanya hivyo? Nataka niwasaidie wazazi mnaokuza watoto. Katika ukuaji wa mtoto miaka 7 ya kwanza ni muhimu sana, kwa sababu mtoto ana download vitu. Kile unachomwekea atakitumia katika utu uzima. Mnavyoniona nahubiri hapa hivi ni kwa sababu nilelewa hivyo. Mimi nilikuwa naamshwa saa 11 asubuhi na nakasirika. 11 unasikia mzee anaimba Bwana asu, unasema huyu mzee ameanza tena. Na baba yangu hana habari ya kuja kuwaamsha. Wimbo ndio wa kuwaamsha. Usipoonekana chai huna. Roko inapitishwa walio kwenye maombi ya asubuhi ni akina nani? Kwa ili upate chai inabidi uwahi. Imekaa mpaka hapa leo ipo. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, nataka nimkuze mtoto hivyo ajue ya kwamba tunafanikiwa sio kwa usmati wetu, ni neema ya Mungu. Ninawasihi kesho kabla hatujamaliza hapa, tutakuwa na boksi kubwa ambalo wale waandaji wa mkutano wataliandaa. Andika maono yako, yaweke, tutayakabidhi kwa Bwana. Na tukiyakabidhi kwa Bwana, baada ya maombi ya kesho, acha kurudia nyumbani tena. Ukifika tena, Mungu Baba, kabajaji Mungu, kabajaji kamoja tu. Baada ya kesho mwambie Mungu, ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ninamiliki bajaji. Nakushukuru maana ninamiliki gari. Nakushukuru kwa sababu nina bodaboda 7. Na usijiulize zitakujaje, baba yako anajua. Rudi katika maono ya kwanza. Mungu anatujibu maombi sio kwa sababu sisi ni watakatifu, anatujibu kutetea jina lake, brand yake. Haleluya.